Habari, jina langu ni Rachel Robin. Kuna habari ambayo imeenea na habari hii inasema Mrusi amewapa Wafaransa masaa 48 ili waachie meli ya Urusi ambao waliikamata. Je, habari hii ni ya kweli? Niko hapa kwa ajili ya kukuelezea kwa undani zaidi. Mimi ni Rachel Robin. Usisahau kusubscribe hapo chini kupata video zetu wa kwanza. Sasa kinachoendelea ni nini? Kinachoendelea ni kwamba kuna habari zilienea ambazo zilisema kwamba kuanzia tarehe 30 Septemba Wafaransa walikuwa wanaifuatilia meli ambayo inaitwa Bora K ambayo walikuwa hawajaielewa. Wanahisi kwamba ni meli ya beba mafuta ya Urusi lakini imeweka bendera nyingine. Kwa hiyo wakaanza kuifuatilia na tarehe 2 habari zinasema kwamba wakaikamata tarehe 2 Oktoba juzi wameikamata. Umeona? Sasa kuhusiana na hilo swala iko vipi hii hali? Iko hivi. Mrusi amewekewa vikwazo vya kibiashara na nchi za magharibi. Maana yake ni kwamba hata uuzwaji wa mafuta unauzwa kwa shida sana. Kwa hiyo kuna tetesi kwamba kuna meli nyingine zinaenda kuchukua mafuta lakini wanaweka bendera za nchi nyingine au kufoji mambo ya usajili sajili ionekane kwamba hawajatoka Urusi lakini kumbe wametoka Urusi. Kwa hiyo mataifa maadui wa Mrusi pale Ulaya wamekuwa wakichunguza sana meli zinazopita katika bahari zao, na hiki ndicho kilichotokea. Inasemekana meli ya Bora K ilikuwa inapita katika bahari ya Atlantic katika pwani, karibu na pwani ya Ufaransa, ndipo walipoikamata. Nini kikaendelea baada ya kuikamata? Habari zinasema kwamba baadaye wakaiachia. Sasa kwenye kuiachia ndo habari zikavuma kwamba walipigwa mkwala na Mrusi kwamba tunawapeni masaa 48 muachie hiyo meli. Je, ni kweli walipigwa na mikwala na Mrusi? Mimi na wewe hatufahamu kwa sababu mpaka sasa hivi sijapata hiyo habari kwamba Mrusi alitoa kauli yake ya mikwala. Lakini kinachojulikana ni kwamba meli iliachiliwa. Iliachiliwa kwa nini? Hatujui, lakini meli ilikamatwa na kuachiliwa. Je, meli hiyo ni kweli ilitoka Urusi? Hili ni swali ambalo kama ni kweli ilitoka Urusi au walikosea, lakini tunachojua ni kwamba meli iliachiliwa. Je, kwa nini Mfaransa ameikamata? Kwa sababu kama nilivyosema, Mrusi ana vikwazo na vikwazo kawekewa na hizi nchi za magharibi, kwa hiyo wanawinda. Japo kuna tuhuma wao wanayachukua hayo hayo mafuta ya Mrusi. Kuna tuhuma kwamba mataifa ya Ulaya yananunua mafuta ya Mrusi kupitia Uturuki na kupitia India. Hizi ni tuhuma ambazo wanatuhumiwa. Lakini linapofika swala la mbele ya vyombo vya wanasimama na kuonyesha kwamba wao hawanunui bidhaa za Mrusi na wanakamata mtu anayeuza bidhaa za Mrusi. Hata gesi ni hivyo hivyo. Lakini tumeshangaa juzi Donald Trump katoa kauli kwamba mataifa ya Ulaya kama yanamtaka na yeye aiwekee vikwazo Urusi, basi inabidi na wao waache ya Mrusi. Watu wakashangaa kwamba kumbe hawa bado wanaendelea kununua gesi ya Mrusi wakati walituambia wameiwekea vikwazo hawaitaki. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo ambavyo yanaendelea, na hii ni kawaida. Nchi inapowekewa vikwazo, biashara nyingi hufanyika za watu kwa sababu ukiweka vikwazo kwa nchi ambayo ina utajiri, yaani ukitaka kuiwekea vikwazo nchi afu ukaikomesha, ni nchi kama Korea ya Kaskazini, haina utajiri mwingi wa maliasili. Lakini nchi yenye utajiri wa maliasili kama Urusi, Iran, ukiwekea ile nchi, vitu walivyonavyo watu wanavihitaji sana. Kwa hiyo wataenda tu kununua hata kimagendo. Watu wanahitaji sana mafuta, mafuta ndio yanazungusha uchumi. Kwa hiyo wataenda tu kununua kimagendo. Alafu uzuri ni kwamba nchi ikiwekewa vikwazo wanashusha bei za mesi. Kwa hiyo watu wataenda kununua kwao kwa sababu ni bei rahisi. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo haya ndo ambayo yanaendelea. Wafaransa na Warusi ni maadui, kwa sababu Mfaransa yuko NATO, yuko Umoja wa Ulaya, na huo muunganiko ni maadui wakuu wa Urusi. Kama tunafahamu, NATO yenyewe iliundwa kwa ajili ya kupambana na Mrusi, lakini Mfaransa ana uadui mkubwa zaidi na Mrusi kuliko NATO wenzie, kwa sababu yeye anagombana na Mrusi kwenye makoloni yake kule Afrika, sasa Afrika Magharibi. Afrika Magharibi wananchi waliamka, tunajua, wakajua kabisa kwamba umaskini wa nchi zao wa kwanza kabisa anaosababisha ni mzungu, alafu ndio uzembe wa viongozi. Viongozi, hakuna nchi duniani ambayo haina viongozi wazembe. Nchi zote duniani zina viongozi wazembe, zina viongozi wala rushwa. Umeona? Lakini Ni lazima kuwe kuna nguvu kubwa sana nje inaweza ikawafanya nyie muwe maskini kiasi hicho, pamoja na maliasili nyingi mlizonazo. Kwa wale waligundua kwamba nguvu kuu ya nje ni Mfaransa, mkoloni wetu, bado anatushikilia. Kwa hiyo wakaanza kutafuta nguvu mbadala. Of course Mrusi akaonekana ni choice muhimu zaidi, kwa sababu tuna historia na Warusi, tulisaidiana nao katika mapambano ya uhuru, ndio walikuwa wanatupa silaha, pesa pamoja na mafunzo ya kijeshi na kijasusi. Lakini pia Warusi tunashare nao adui. Kwa hiyo Mfaransa ni adui wa Mrusi na ni adui yetu sisi huku. Kwa hiyo moja kwa moja wakaona kabisa tukimuita Mrusi atatusaidia kujilinda dhidi ya Mfaransa, kwa sababu hata yeye Mrusi hataki Mfaransa awe na makoloni Afrika, kwa sababu ataendelea kupata maliasili na ataendelea kuwa na nguvu. Kwa hiyo Mrusi hataki. Kwa hiyo ili kumpunguza nguvu, Mrusi anajua kabisa, yani Mrusi akimwangalia Mfaransa anajua kichwani, Mrusi anapowaza sasa, anawaza kwamba wewe sehemu ya kukubania naijua Afrika, nikikukaba pale Afrika nimekumaliza. Na hiko ndicho anachomfanyia, anakuja kumkaba Afrika. Umenielewa? Hizi nchi za magharibi hizi, ukiwa wewe ni asasa nchi za Ulaya magharibi, ukitaka uziweze kazikabie Afrika, kwa sababu Afrika ndo shamba lao la bibi wanapokuja kufaidika na maliasili. Ukiwakaba tu Afrika umewamaliza hawa watu. Ili wao waendelee, ni lazima Afrika iwe maskini, waifanye iwe na matatizo, machafuko, maradhi, ili wao waweze kuja kuchukua maliasili kwa urahisi. Hawa watu siku Afrika ikinyanyuka ikiwa superpower, hawa watu wanakuwa maskini, nchi za Ulaya zinakuwa maskini. Kwa hiyo Mrusi anajua hawa nikitaka kushughulika nao kuwabinya kule Afrika nimemaliza. Kwa hiyo hiki ndicho anachomfanyiaga Mfaransa. Kwa hiyo Mfaransa anachukiana sana na Mrusi nafikiri kuliko mataifa mengine ya pale Ulaya Magharibi. Haya jamani, kwa wale ambao mnapenda kusikiliza uchambuzi wa siasa za kimataifa kwa undani zaidi, kila siku huwa ninarekodi audio ya dakika 20 ambao ninaelezea mambo mengi kwa undani zaidi kuliko YouTube na kuliko kwenye mitandao ya kijamii TikTok na Instagram. Mfano, jana nimetoka kuongelea masuala mazima ya Congress ya Marekani inavyoshikwa na wafanyabiashara, lakini pia wafanyabiashara hao walivyo na mkono katika maamuzi ya Congress, hasa katika vikwazo vya kiuchumi vya Iran, lakini pia nchi za Waarabu pale Ghuba ya Uajemi, jinsi ambavyo na zenyewe zinatuhumiwa kuwa na mkono katika Congress ya Marekani ili tu waweze kufanya ushawishi Iran izidi kuwekewa vikwazo, kwa sababu wao wanafaidika. Yani zile nchi za Kiarabu zilizoko pale karibu na Iran zinafaidika sana endapo Iran itazidi kuwekewa vikwazo. Kwa hiyo na wao wanafurahia Iran iwekewe vikwazo na isikae kwenye mazungumzo, kwa sababu wanafaidika. Wanafaidika na nini? Yote haya nimeyaongea katika WhatsApp kwa undani zaidi kwa dakika 20. Umeona eh? Kwa hiyo nimeongea na huwa naongea vitu vingi sana kwa undani zaidi. Kule napata muda mwingi kuliko huku, na ninaonyesha na picha na matukio kama ni ramani. Huku nashindwa kuonyesha picha, nashindwa kuonyesha videos kwa sababu ya mambo ya copyright, watanifungia YouTube. Sasa wewe unayetaka kupata chambuzi zangu za WhatsApp za kila siku kwa njia ya sauti, huwa na rekodi audio na iposti katika group, ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi mzima, na namba yangu ni 0745 86 11 07, 0745 86 11 07. Na wewe unayetaka nikutangazie biashara yako ionekane na maelfu ya watu, karibu sana. Haijalishi una biashara ya aina gani, usije ukakosa raha ukaona biashara yako ni ndogo. Nitakutangazia biashara yako katika YouTube na katika mitandao yetu ya kijamii yenye wafuasi wengi sana. TikTok tuna wafuasi 38,000, Instagram tuna wafuasi 29,000 na hapa tuna wafuasi zaidi ya 5,000. Karibu sana, namba yetu 0745 86 11 07. Bei zetu ni nafuu sana, bei rafiki kwa ajili ya Mtanzania mwenzetu au Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla, yoyote yule. Karibu tukutangazie biashara yako kwa bei nafuu.